Pasi Milioni Simba Ulaya, habari ya wewe?
E bana, fresh dada yangu, mimi niko poa, niko moto, niko fire, sina pressure yoyote kama ulivyonikuta hapa shamba la bibi. Tupo hapa kwenye uwanja wetu.
Nazungumza na shabiki lakini pia mwanachama wa Simba Sports Club, Pasi Milioni Simba Ulaya, unaweza kumuita hivyo, ni moja kati ya washabiki ama wanachama wa Simba ambao huwa wana uchungu sana na timu yao, na yeye huwa anapokea matokeo yoyote tu kama ambavyo ameweza kueleza awali. Naitwa Jenny Kishae na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunapigwa tafu ya kibabe na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Pasi Milioni, mimi nataka tuzungumzie kuhusiana na hii performance ya Dejan Djordjevic. Naona wana Simba wengi na wana michezo wanakuwa bado wana imani naye kubwa sana, japokuwa kuna wengine wanakuwa wanazungumza ndivyo sivyo. Mimi nataka nisikie imani yako wewe, kwa sababu mara kadhaa ninapokuwa nazungumza na wewe unasema kwamba yule anaupiga mwingi na wampe muda.
Yule ni bonge la striker, yani striker ambaye unamuona kabisa ana mikimbio ya njia. Na kadri tunavyokwenda watu ndio watajua ubora yule striker wetu Dejan, ni bonge la striker. Yaani ukiangalia yeye anafuata njia, unajua mpira ni njia kama vile unavyocheza cheza draft. Sasa yule ndio maana utakuta akipita njia nyingine mpira ukienda kwingine anabakia aelewelewe, lakini kadri siku zinavyokwenda watamzoea na watakuwa wanamuelewa. Nafikiri ukiangalia Clatous Chama Mwamba Lusaka ameshaanza kumjulia kwamba huyu anatakiwa ukipeleka mpira huku kirudi huku unamkuta. Kwa hiyo sina wasiwasi naye, namwamini mno, namwamini mno kwa sababu ni mtu ambaye atakuja kutufundisha vitu vingi sana Simba Sports. Unajua bwana, timu mkibahatika kuwa na mzungu si jambo dogo, si jambo dogo. Dadangu, kwa kweli nimeenjoy, nimefurahi, yani nimefurahi naye hata usajili wake ni mzuri mno. Wamepointi vizuri sana waliotuletea mchezaji huyu hapa dadangu.
Tuzungumzie mchezo wenu wa tarehe 7 dhidi ya KMC. Tulizungumza na ofisa habari na mawasiliano wa KMC Christina Mwagala, akasema hawakuanza vizuri sana kwa sababu mchezo wa kwanza dhidi ya Coastal Union walipoteza, lakini na Polisi Tanzania walisare kwa magoli 2-2. Na akasema kwa michezo yote ambayo inafuata hawakubali kuacha alama tatu, na mchezo ambao tukiangalia unaofuata ni dhidi ya Simba Sports Club. Vipi na performance ya wachezaji unavyoona Simba Sports Club na KMC, unahisi utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Kwangu mimi target yetu kubwa sana wana Simba mwaka huu kama kawaida yetu kwenye ligi kuu hii tangu tumeanza ndo tunaongoza na tutaendelea kuongoza kama ilivyo slogan yetu, hatuzuiliki, hatushikiki, hatukamatiki, Simba nguvu moja, Simba nyatiwi. Kwa hiyo ndo slogan yetu sisi pale kileleni pale pasha kuwa patamu, pasha kuwa pazuri, na social unajua wazungu wamezoea mazingira baridi baridi. Kwa pale juu pana baridi ambaye mzungu akikaa ana enjoy, ana fly. Kwa mfano unapokuwa na wachezaji kama wale, kwa mfano wenye hadhi ya gharama kubwa. Kwa hiyo target yetu kubwa sana na wao wenyewe ni sisi kuendelea kukaa pale juu. Kwa hiyo ndio maana utakuta mwana Simba aina yote tunataka wachezaji wetu watutendee haki na kweli watatutendea haki. Kwa hiyo hata wana Simba zangu naambia wote, hiyo tarehe hiyo ya KMC tarehe 7 tukusanyike kwa wingi, tuje tusapoti timu yetu kama kawaida yetu. Pamoja kwamba na jana tumepata pigo moja kubwa sana, pigo zito mno la kuondokewa na daktari wetu Yasin Gembe, daktari mmoja bora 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 mno ambaye ni pengo sana kwa vile mimi katika kumbukumbu zangu, yani muda mwingi sana nilikuwa namuonaga pale Grant Care alikuwa anakuja kuchukua bidhaa za kuja kuhudumia timu. Kwa hiyo tumepata majonzi pamoja na Grant Care wote na Swebe wote, tumepata msiba mmoja mkubwa sana. Kwa hiyo nachoambia wana Simba, pamoja tuna msiba mkubwa sana, nachoomba wachezaji wetu ili kumwenzi Gembe. Gembe alikuwa anapenda sana kushinda, walikuwa hapendi kufeli. Kwa hiyo nachoomba tu wachezaji wangu tuweke, japo tutaingia uwanjani na majonzi, tuweke heshima kwa Gembe, at least tupate matokeo ya magoli mengi, na uhakika inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia KMC akija kichwa kichwa atakula za kutosha. Dadangu, timu tunayo, moto tayari ushauona hapa, moto mchibuyu, timu inapambana, timu inakimbiza, kila mchezaji anakuwa kama ametiwa ndimu ya pilipili wa kukua makange. Dadangu, tuko kama gado, tuko vizuri mno dadangu, tuko vizuri, tunajiamini, tunajiamini. Wenyewe si kama hivi unatuona tunajiamini eh? Tunaona tunavyong'aa wana Simba.
Wapo wanasema nyinyi mnang'aa, mimi nikiangalia mnang'aa vizuri, lakini huko mitandaoni watu wanazungumza wanasema hawana lolote. Simba pale wamekaa kwa muda kileleni kwenye ligi kuu ya NBC kwenye msimamo, na baadaye hapo watashuka, na wakishuka ndo wameshuka, eti wanasema hivyo.
Si haina kushuka, haina kushuka. Jezi safari hii mjomba Fred katutendea haki, kwa hiyo sitaendeleza vile vile kutendea haki jezi. Kwa hiyo mtu yote anavaa jezi hapa sasa hivi ya Triple A, Tutazidi kutendea haki na wana Simba wote kwanza. Na mimi hakuna mwana Simba ambaye anajua mambo ya kufeli. Huyo hakuna. Simba yote anachojua ni matokeo, na ndio hilo tunalijua sisi. Haina kufeli. Ndio maana mimi slogan yangu Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Na kichwa cha nyoka kibebi mzigo, na kuwa na maana yangu kwamba ukishakuwa mwana Simba yote haipaswi kujishusha, natakiwa muda wote uwe unajisikia kwamba uko katika timu moja kubwa sana barani Afrika na dunia nzima. Rais wa FIFA anatujua, rais wa CAF anatujua, unataka nini? Tanzania ndio yetu, hatuna pressure na yote. Dada yangu. Kwa hiyo ninachoambia tu wana Simba, mechi yetu na KMC kama kawaida tunazidi kukaa kileleni na magoli mengi. Tumewakosa sana sana 3 4 na kuendelea, wakijipindua atakula za kutosha tu dada yangu.
Na mkitoka hapo mtaelekea zenu kule Malawi kwenda kucheza na Nyasa Big Bullet.
Hiyo safari ipo, Mwenyezi Mungu akitujalia tunaweza tukakutana Malawi, tuombe uzima, manake siku nazo si unajua. Tunamweka sana Mungu mbele ndugu zangu, dada yangu, manake bila Mungu bwana huwezi ukafanikiwa. Unaweza ukaplani lazima lazima matokeo yake kesho, au tukitoka hapo tena ukasikia taa pasi milioni chali. Ndio hivyo dadangu, lakini Mungu tutamwomba Mungu akitujalia ishara nitaonekana mimi, nitaonekana, sina pressure na yote dadangu. Tuko kama ligado dadangu.
Haya, lakini cha kumalizia Pasi Milioni, mzee wa Simba Ulaya, labda kama una chochote ambacho unatamani pia kushare na wana michezo wenzako.
Mimi nachoambia tu asipate tabu wala nini. Nimekuja kivingine, mzee wa pasi milioni, balozi wa Grand Care. Kwa hiyo sasa hivi hata ukiingia ukiandika tu Simba Ulaya Instagram 2021 unanikuta. Wasifanye masiala. Mpenja ndo kila kitu, Mpenja ndo mambo yote. Mimi napendaga sana kumfuatilia sana Mpenja, anajua mpira, anajua kuchambua mpira, hata wenyewe watu wake wa karibu. Mnajua kutafuta watu wa ukweli nyewe, mtembee tembee hivyo, mnaangalia hapa si milioni yule, mnakwenda mnapata madini, basi maisha yanaendelea. Nachoambia tu wana Simba sio pressure na yote, wale sijui wa mikoani huko. Wa mikoani najua wale wa Moshi Moshi huko, wakina Dula Boma Ng'ombe Moshi, watu Afrika wanapenda sana kufuatilia Mpenja. Ukienda Zanzibar huko kina Abdul Vuguvugu wa Zanzibar, nyie mnaangaliwa sana. Ukienda huko Uingereza huko ndio usiseme huko. Yaani watu wanakufuatilia ninyi wenyewe bila kuelewa, lakini Mpenja mko vizuri, mko vizuri, nawashukuru sana. Mnajua kutafuta watu, mnajua. Mnajua.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka akibebi mzigo, usimkopeshe baba mkwe.
Sawa, tunapokea pongezi kutoka kwa Simba Ulaya, mzee wa Pasi Milioni, shabiki na mwanachama kindakindaki wa Simba Sports Club. Kwa tunazungumza naye hapa kuelekea mchezo dhidi ya KMC, lakini baada ya hapo pia wataelekea kule Malawi kwenda kucheza mchezo dhidi ya Nyasa Big Bullet, mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika. Naitwa Jenny Kishae, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama, lakini pia Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Tanzania Prisons. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor number 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.